Una uhakika na unapokaa ni kunaweza tukapata sehemu nzuri ya kuzungumza mimi na wewe?
Yaani kule kila kitu kipo sawa. Kila kitu kipo vizuri. Si unaelewa? Kule hamna mtu yoyote ambaye anaweza kuja kutugasigasi sisi. Yaani ni mwendo wa kuenjoy. Pako vizuri tu.
Wewe ni mgeni, umekuja juzi tu na unaniambia una sehemu nzuri ya mimi na wewe tukakaa tukaongea.
Yaani unasikia? Kule mjomba amenipa chumba cha nyuma kule, sawa? Ameniambia, "Oh mjomba, wewe mtu mzima na bado hujazeeka na kujua mjomba wangu. Kwa hiyo nakupa sehemu haka, hamna mtu yoyote anaweza kukugasi. Kwa hiyo tukiingia tu tunapitia nyuma kale, tunatokea chumbani. Hamna mtu ambaye anatuona sisi kweli tena. Watu wenyewe wakishua au ndio wanashinda ndani."
Ah, okay, tuondoke.
Ah, sawa. Ungetangulia kidogo. Kuna vitu ninavimisi. Huku. Mtoto Mungu.
Twende.
Tuende tena kidogo. Aje. Wewe.
Ino Flavor. Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio. Kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, acha basi nikatafute hela, si ungesema kisa hela ndo nafanya nkose
Leo unasikia? Leo yale mambo yale. Mambo ya alafu kule nani kule kwangu kule. Tena tunda hivyo ungeingia. Kule ningepata TP leo. Ah! Ningechangamka. Yaani leo kule kwangu kule ungekuwa na msabufa, ningepiga ile ngoma ile inatamba sana kwetu Mtwara ile. Alimba nani yule? Alimba anasema mtoto kauta, mtoto kauta. Huku najilamba. Cha kwanza. Nikipiga nyingine kautaka. Cha pili. Tunafika hapa.
Oh, hapa ndo uliponiambia unakaa?
Ndo hapa tunafika.
Huyo mjomba wako yupoje?
Mjomba wangu yule. Yule mjomba wangu kwa dogodogo kweli kazuri zuri. Keupe keupe fulani hivi. Ila na mume wake huyo. Huyo mume wake huyo ndo ameweka manywele hapa, manywele anatia tia virangi. Mume wake yule wabishi wa mjini wale wanasema.
Okay. Kwa siku ya leo naomba tukachukue loji. Hapa tutakuja siku nyingine.
We. Sasa mimi nani mpaka nipinge la kuchukua loji?
Ah, tukachukue loji.
Kwa kuwa tunajilamba huku.
Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, acha basi nikatafute hela, si ungesema kisa hela ndo nafanya nkose la, si ungesema kisa hela ndo nafanya nkose la.
Vipi mama? Habari za hapa?
Ai. Vipi mwenzangu, naona umerudi na suti wakati uondoka vingine hapa nyumbani.
Ah, mke wangu mtu asibadilike jamani. Yaani nimeamua kuondoka vingine kurudi vingine. Napangiwa tena.
Hebu sogea hapa nikuone.
Eh? Eh.
Unajiona lakini?
Niko nomo tu, yani niko nomo kwa sababu segment nimeamua tu, nimeona sehemu anauza suti na bei na afford basi. Nikaamua kwa nini isibadilike leo au leo au ujengee kunaona katika segment.
Hebu subiri bwana. Usikute umeenda kuweka gari bondi ukanunua suti. Tutagombana, tutagombana.
Hapana. Leo sitaki kusumbuliwa kiukweli. Leo nataka nipate sehemu nipumzike. Nataka leo nisiguswe, kwanza nipashie maji nioge, suti yangu ifuliwe, ipasiwe, nilale miguu juu. Yaani leo sitaki sitaki hata kusikia panya anapita.
Aya, sawa. Sawa baba, sitaki kujua mambo ya suti zako, mambo ya nini. Naomba hesabu.
Na nimekwambia nimemwachia dogo Deiwaka. Kwa hiyo
Naomba hesabu. Kama ulienda kununua suti basi hata hesabu umerudi nayo nyumbani. Naomba hesabu.
mke wangu elewa basi, nimemwachia dogo Deiwaka. Kwa vipi akupe hesabu ya leo. Leo sitaki hata kusikia kelele. Yaani hata kama ungeenda gari huko.
Yaani umeenda kununua suti afu nyumbani unarudi mikono mitupu. Afu unasema eti dai wako ataleta dogo. Si ndio? Wengine ndani kwangu leo. Eh.
Shika hiyo ukajue, wala sitaki iwe nini wewe kwenye hesabu hiyo, nenda kajua unafanyaje, kama unakula kiepe ni wewe. Sitaki leo kuguswa wala sitaki kusikia.
Mjomba wako kwanza amekula?
5,000.
Mjomba amekula? Sababu mjomba kama hajala mwambie atanigongea. Ila sitaki kusikia harufu ya ugali ndani kwangu. Siwezi nikavaa suti kama hivi afu nikasikia sijui milenda mnachuja chuja. Twende ndani kwanza, usiniibishe hapo, majirani wasije wakajua sijui ndio leo navaa suti.
Nakuja.
Ah.
Ah, mjomba.
Vipi mjomba? Ah, sasa mjomba, mimi nimekaa kule nyuma muda wote nasubiri uje kunigongea lango, lakini wapi? Mambo ya vipaseli vipi leo ndani hatuli huko?
Mjomba, kula tunakula.
Eh.
Ila hapa nilipo nimevurugwa. Maana mjomba wako amekuja, yaani alivyoondoka nyumbani na alivyorudi ni vitu viwili tofauti. Na hapa alipo, hii ndio hela aloniachia.
Hiyo ndo ya wote hiyo?
Sasa nitafanyaje mjomba? Hii ndio ya kwangu mimi na wewe. Kasema hataki kusikia si harufu za dagaa, hataki kusikia harufu yoyote. Kwa hapa mjomba, ninachotaka kuomba, hapo mtaa wa pili kuna sehemu wanauza chips. Nenda kanunue tuje tule wote.
Ah, yaani mjomba, mimi wakula chipusi mimi? Eh? Mimi wakula chipusi? Ah ah, mjomba sikia. Mimi vyakula vyangu navijua. Nasikia mjomba? Yaani hapa ningepata ugali. Hasa kama kakataa vya harufu vya dagaa sijui nini, hapa ningepata magimbi. Huku kuna miogo ya kuchemsha ile mjomba ingekuwa vizuri. Lakini masuala ya chipusi mimi unataka niwe mjomba da? Hiyo hamna mjomba, hiyo hamna.
Ah, sawa, hamna shida mjomba. Unanifurahisha kwa kweli. Sikia, mimi hapa nilipo kwanza kichwa changu kiko sawa. Nenda katafute chakula chochote, mimi nitajua cha kufanya.
Ah.
Kanua ugali unaotaka.
Kwa hiyo wewe je?
Kwa usijali kuhusu mimi, nitajua cha kufanya.
Ah, sawa. Mimi najua ugali nitautoa wapi na nitapata tu. Nitapata. Ila mwambie mjomba apunguze hela mbaya. Hata kama ndo mtu anasema oh, ukila sana na kupunguzia siku za kukaa ndo aka kaela aka. Tule wote familia nzima ndani humu mjomba kweli?
Mjomba, wewe nenda kale, nishakwambia mimi niache, wewe nenda kale. Kuna shida gani?
Basi sawa mjomba, haina shida. Ah, mjomba.
Niache bwana.
Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, acha basi nikatafute hela. Si ungesema kisa hela ndo nafanya nkose raha, si ungesema kisa hela.
Ah, we dada we. Ah, vipi?
Poa.
Safi.
Poa.
Ah, bwana we. Yaani mwenzio nilivyokuona tu moyo liki kala kupapalika hapa. Unadunda dunda tu mtoto nzuri wewe. Unaitwa nani?
Naitwa Patra.
Nani? Patila?
Patra.
Ah, Patila.
Hivyo hivyo.
Ah, sasa sikiliza dada.
Niambie.
Yaani mimi nilivyokuona kama moyo wangu kalikika la kudunda tu. Eh? Mtoto nzuri wewe vipi? Michongo kujilamba tu.
Yaani wewe unipende mimi.
Eh. Eh.
Kwa hivyo ulivyo. Kwanza una hela.
Ah, hela ninayo. Unaona kitu hicho? Hebu kwanza kisikilizie, kinuse kwanza. Unakisikiaje? Kinanukia?
Hela yenyewe 5,000. Sasa haina shida. Nipe.
Nikupe tena?
Si umenipenda au?
Ah, unasikia? Hii hela yenyewe mimi nilikuwa nataka nikale ugali kwanza.
Sasa wewe. Je, na wewe nipe tu mimi wewe. Wewe achana na ugali, mtu wa kiume ugali wa nini? Sio unajua kukaza wewe.
Hebu sikiliza kwanza. Inuse inuse. Ah, usishike. Zishike hela.
Sasa unifanyie hivyo sio unipe.
Nusa kwanza, nusa kwanza. Unasikia hii? Yaani hapo ukinusa hela hii, unasikia harufu ya ugali, dagaa mchele, kachumbari kwa mbali wewe. Ugali kwanza wewe. Yaani hela mimi nikupe hela ya kwako hii. Ha.
Ovyo. Sasa ulinisimamisha nini na huna hela?
Ovyo. Ugali kwanza. Hayo mambo mengine baadaye.
Kama nitafanikiwa kukuona sawa. Ah, ovyo. Wewe mtu tu 5,000 tu unaikodolea macho, nipe ya kwako.
Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela. Kumbe shida sina salio, acha basi nikatafute hela.
Ah, ugali.
Sungesema kisa hela.
Tararara, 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 la, la, la.
Kwa vipi mjomba?
Ah, safi tu njomba.
Wewe mgeni mtaa huu?
Ndiyo njomba. Ah, njomba unaona kweli kweli mimi mgeni bwana.
Ah, unacheka unanizoea au sio? Nakuuliza unanizoea?
Ah ah.
Sogea hapa.
Hmm?
Sogea.
Hmm?
Saula.
Ah ah. Sasa njomba, yaani ukisema ni saule njomba, mimi ndani sina chochote. Yaani nikisaula tu kila kitu nimeweka wazi njomba.
Baridi.
Nihurumie baba.
Weka hapa hiyo.
Nini? Ha?
Oh, weka hiyo.
Hii hapo sasa njomba. Ah.
Au sio?
Eh, njomba.
Wapotea. Potea!
Sasa unasikia njomba? Yaani hiyo hela hiyo njomba, mimi nilikuwa naenda kula ugali.
Au sio?
Unaona? Sasa kama vipi njomba, twende basi tukale wote ugali nyumbani, hamna nsosi.
Ah, unataka ugali? Ndio tukale ugali.
Njomba. Wapi tena? Wapi?
Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela. Kumbe shida sina salio, acha basi nikatafute hela. Si ungesema kisa hela.
Karibu shoga yangu.
Ah, shachoka bwana mimi.
Kama hutaki umekuja kufanya?
Kuna chakula humu ndani? Una njaa?
Wallahi nitakuja kupiga bonge ya kofi siku moja. Sikia, tuwe serious. Nilichokuitia ni ile jambo letu. Nataka unirudishe tena kwa mtaalamu.
Ah, mama unachosha.
Na nini?
Kila siku.
Sasa kama nimeshindwa kufanikiwa nifanyaje?
Hivi unajua na wewe nao umezidi. Eh? Shoga yangu umezidi. Yaani hata kama ndo umideko sasa. Hata kama ndo mtoto wa mwisho tunajua. Mambo yako unafanya kilegelege, yani kama mlenda mama.
Tutaendelea kubishana tuondoka haraka haraka maana nataka mume wangu arudi.
Mimi nishaanza kwanza nile nishibe.
Kazi ipo. Basi nisikize shoga yangu, wewe nipeleke kule kabla mume wangu hajarudi, twende kwa mtaalamu, tukirudi utakula, nitakupikia tena chakula kizuri tu.
Sikia, tunaenda. Lakini leo si banduki na wewe, niko na wewe mpaka kiama. Yaani leo tunatoka kwa mtaalamu anatupa dawa anakuja na hakikisha yaani kila kitu kimeenda vizuri.
Kwa hiyo shoga, unavyosema utakuwa na mimi muda wote. Ndio mganga kanipa dawa ya kumpa mwanaume wangu kitandani. Utakuwepo?
Ndio, inabidi pale kwenye katika mechi niwepo. Nije nione shoga yangu.
Una masiala wewe.
Au hivi shoga yangu waga kweli una nanili? Ah, basi tuachane nayo.
Haki ya Mungu, nitakuja nikupige. Kwa hiyo nafikiri labda mimi mlegelege kwamba sifanyi humo chumbani au?
Ah, hebu amka kwanza, ushanikwaza. Amka twende.
Haya sawa.
Ushanikera mimi.
Ah, wewe, hebu vaa viatu vyangu bwana.
Ah.
Umekosea hadi viatu ndio kuchanganyikiwa.
Ndio, njaa inaniuma kila siku, mambo yanaharibika, hayaendi vizuri.
Leo tu mara ya mwisho.
Wewe hemu wai bwana. Unatembea utembei? Unatembea utembei?
Karibu.
Asante babu. Babu.
Naam.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Shikamoo.
Marahaba. Karibuni.
Asante.
Asante.
Ah, mimi nimemleta tena ndugu yangu.
Ah, rafiki yako eh? Haya, karibu mama.
Mwambie.
Babu.
Naam.
Mimi shida yangu ni nini babu? Maana ile dawa niliipoteza.
Ulipoteza. Sasa sikize mjukuu wangu. Mimi kurudia dawa mara mbili siwezi. Kama mna jambo lingine nikusaidieni, nitakusaidieni. Sio kwa lile tena. Hilo futa. Siwezi kurudia dawa mara tatu tatu.
Vipi birthday imeendaje?
Ilienda poa japo soda nilipata kwa shida. Nilikuja kupata soda dakika za mwisho baada ya kulalamika sana. Na soda yenyewe ni mpora mtoto nikamwambia weka jambe. Kwa soda ya nini sasa?
Okay, sasa nimekuja kufuata vile viatu. Si unajua nilivichukua vya mume wangu. Na suti niliinunua. Kwa hiyo suti nabaki nayo, viatu nitaviomba. Maanake mume wangu asipovikuta tu itakuwa ni shughuli nyingine.
Hapo sawa, nikajua na suti tena unaichukua kwa sababu mtaa nishaweka jina langu, anaita kabisa Kibosile. Unajua Kibosile ni mtu fulani ambaye unavaa nguo za mabosi lakini huna hela. Kwa hiyo mtaa nishakuwa na heshima yangu, ungechukua tena hichi kisuti ningebaki na vijora tena, inakuwa haieleweki. Ngoja nikuchukulie viatu. Alafu leo mke wangu hayupo, si unaona na shida na funguo tu muda wote. Nikuchukulie viatu basi.
Sawa, nakusubiri.
Subiri dakika moja au sio?
Sawa.
One moment.
Kwani babu, hamna namna nyingine ya kumsaidia rafiki yangu?
Haiwezekani mjukuu wangu. Kama mna jambo lingine nitakusaidieni. Kama lile lile inakuwa ngumu. Siwezi kurudia dawa mara mbili mbili mara tatu. Kama mna jambo lingine nitakusaidieni. Kama hilo mleta hilo hilo tena hilo hilo mlekujia nalo, mnaweza mkaenda.
Babu, naomba nisaidie mwanao.
Kama hilo hilo mimi sirudii. Kama mna jambo lingine nikusaidieni nitakusaidieni.
Babu.
Lakini haya yote umeyataka wewe.
Sasa mimi nilipenda.
Sio ulipenda, umezidi.
Mimi
Hebu tuende, tuendage kwanza, mimi ushanikwaza. Mimi siku nyingine ndio kukutia mabao wewe. Tuende.
lakini mimi nilipenda, lakini nilipenda, silikuwa bahati mbaya.
Ndio umeyataka mwenyewe. Hebu tuende bwana, kwanza mimi ushanikwaza.
Hivi hapa japo sijafua, si unajua utaenda kufua mbele kwa mbele.
Usijali, nitaenda kuvifua. Si unajua aliviacha vikiwa safi. Akivikuta vichafu inakuwa shughuli nyingine tena.
Ndio kama ndo pea yake moja hiyo inakuwa shida.
Vipi kuhusu yule kaka ambaye tulikutana naye wakati tumeibiwa simu? Ni ndugu yako? Maana jana nilimuona pale mlangoni kwako.
Yule ni alafu siku ile wakati anatuulizia alikuwa anaenda kwangu. Of course yule ni mjomba wangu, yani mama yake na mama yake mke wangu ni mtu na dada yake, kwa hiyo ni kama tu mjomba. Vipi kwani kuna shida yoyote?
Hakuna shida, ni jana tu wakati napita nilimkuta pale getini kwako.
Hana shida. Mchukulie tu kama anko, lakini usije ukamwambia kwamba tuna date. Kwa sababu unajua tena heshima ifuate mkondo wake, maji baridi, maji barafu kwenye samaki, kile man of the people. Hamna shida.
Aya, sawa.
Haya, weka mambo sawa.